Serikali iko na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba watoto wetu wameweza kulindwa, na tutaendelea kufanya hivyo. Tunajua kuna visa ambavyo vimekuweko vya watoto kutekwa nyara na hata kudhulumiwa katika maeneo mbalimbali huku nchini, na tunakashifu kitendo hiki ambacho kinafanywa na watu ambao ni wahuni, ambao wanafanya hata mauaji na kuwatesa watoto wetu, na hili jambo linaathiri sana usalama wao na hususan hata usalama wa jamii kwa ujumla. Kutokea tangia mwezi wa Januari Mechi kumradhi, kutokea Januari mwezi mwaka wa 2025 mpaka Mechi mwaka 2026, serikali imeweza kuripoti zaidi ya watoto 10,000 ambao wameweza kuathirika kwa njia nyingine ama nyingine kupitia mfumo wetu ambao unaitwa CPIMS, CPIMS. Hii sijui tutaita namna gani hii. CPIMS, ambao tayari kuna kesi zaidi ya 10,581, na hizi zinajumuisha kesi 6,820 za watoto ambao wametelekezwa, watoto ambao wametelekezwa, watoto 6,820. Wale ambao wametekwa nyara ni 1,952. Wale ambao wamepotea hawapatikani ni 1,636, na wale ambao wamepelekwa katika mahali kwingine ama ukipenda child trafficking ni watoto 173. Na tukizungumzia kuhusu child trafficking pia tunamaanisha watoto ambao kulingana na mujibu wa sheria yetu ya Sexual Offences Act ya mwaka 2006 ni pia wale watoto ambao wanatumiwa vibaya katika biashara za kingono. So sio jambo ambalo ni zuri zaidi. Je, serikali imeweza kuchukua hatua zipi? Sasa hivi tumehakikisha kwamba tunatafutia malezi tofauti ya wale watoto ambao wako katika tahadhari. Tumehakikisha kwamba wengine ambao wale ambao ni washukiwa wamepelekwa kotini kulingana na mujibu wa sheria kipengele cha 55 54 cha sheria ya watoto 2022. Pia tumeweza kuhakikisha kwamba idara tofauti tofauti na asasi tofauti za kiserikali zimeweza kufanya hii kazi, na pia kuna kamati za watoto katika maeneo gatuzi yote 47 na pia maeneo bunge, ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaweza kushughulikiwa ipasavyo. Serikali pia inasisitizia kwamba umma uweze kutoa habari na kuripoti visa vya watoto kutoweka ama kudhulumiwa, kutelekezwa, kupigwa ama kunyanyaswa, hata kama ni katika mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaona hayo mambo yanatendeka sana. Tuko na nambari yetu ambayo unaweza kupiga 116 116 ukipenda, na pia unaweza kuweka kwenye WhatsApp kwa sababu siku hizi tunatumia WhatsApp sana, 0722 116 116, 0722 116 116, ama ukipenda 0722 116 116. Askari wetu na maafisa wa watoto na pia wale wafanyikazi katika utawala, maafisa wa ngazi za utawala ambao tunaita ngao, chifu na ma DCC na ACC wote unaweza kuripoti kwao kama kuna kesi yoyote ambayo imetendeka. Tungependa kusisitizia kwamba watoto wetu tuwalinde na tuwachunge. Kwa nini? Kwa sababu wanachukuliwa na kutekwa nyara wakati wanatoka shuleni. Tuwaambie kwamba wasiweze kutembea wakiwa peke yao. Kama basi la shule linamwacha mtoto, akisha kwamba amemchukua pale ambapo anaachwa, na pia watembee kwa kikundi kizima na wasidanganywe, wapatiwe peremende ama sijui watafanyiwa nini na watu ambao hawajui. Na wale ambao wanafanya vitendo hivi, mnafanya mtu ambaye mtoto wake anakosekana, Tafadhali tunaomba muache hiyo. Huo sio uzalendo na huo sio Ukenya. Hilo ni jambo ambalo ni mbaya zaidi, kwa sababu mtoto wa mtu unamfanyia kinyama kwa nini? Unamfanyia kinyama kwa nini? Na serikali itachukua hatua pindi watu wanapopatikana wakifanya mambo kama haya, na sheria iko kali sana, sheria ya watoto na sheria zingine ambazo ziko katika ile penal code yetu ya Kenya.